Ni neno ambalo limekuja hasa wakati kama huu ambako tulikuwa katika maombi yetu ya kufunga na kuomba, ni kwa sababu ya kuweza kutubu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa imefika maandiko kutuambia kana kwamba tusiweze kuogopa kwa sababu aibu imefika mwisho. Kuna venye unafika ambapo unaona aibu itaendelea mpaka lini? Umekaa tu kama mwanadamu ukajiuliza, nitakaa katika shida hii mpaka lini? Nitahangaika mpaka lini? Nitateseka mpaka lini? Nitaonewa mpaka lini? Nitapata kibali lini? Wakati wangu ni upi wa kubarikiwa? Wakati wangu ni upi wa kuinuliwa? Wakati wangu ni upi wa kwenda mbele za Mungu kusema kwamba nimeinuliwa? Ni lini ambapo utasimama katika madhabahu kutoa ushuhuda kusema hakika Mungu amekufanyia jambo? Hiyo ndio maswali ambayo unaweza kuwa nayo kama kijana leo hii. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna Mungu aliye mbinguni. Nataka nikwambie kwamba kuna Mungu ambaye anasikia maombi. Anasema yeye masikio yake si mazito yasiweze kusikia, wala mkono wake si mfupi kiasi ya kwamba huwezi ukaufikia. Neno la Mungu linatuambia siku leo tusiogope. Kuna vile unaweza ona changamoto mbele za macho yako, na ukiangalia kuna mwenye anaweza akakusaidia, lakini neno la Mungu asubuhi leo linatuambia kwamba tusiweze kuogopa lolote. Hapo hapo penye unaona hapana njia, ndipo palipo na njia. Hapo hapo unaona hakuna nguvu tena, hapo hapo ndipo kuna nguvu za Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu wa upendo, yeye ni Mungu wa amani, yeye ni Mungu ambaye anakumbuka. Kwa sababu unajua leo hii kama kijana unaweza kuwa unatafakari mambo yako ya ujanani, kwamba unaweza fika mahali ukajiangalia ukasema nilifanya hili na nimekuwa nikifunga maisha yako. Nataka nikwambie kwamba kuna siri kati yako na Mungu. Unapoenda tu kwa kikona, unapopiga magoti yako na kumwambia Mungu nimetenda hili, hakika Yesu atasikia. Na kama kweli umekuwa mwaminifu katika haya maombi ya 40 days, umeenda ukajiita kwa mkutano tu kati yako na Mungu, ukamwambia Mungu, mimi nilikukosea hapa. Hapa hakuna mtu yuko perfect. We have all imperfection. Hapa hakuna mtu yuko perfect. Ninajua kama kweli na leo tunapotamatisha, hata kama hujaomba, wazungu wanasema the last minute can save a man. Leo hii unaanza na mbele za Mungu, hujaomba siku zote, lakini leo hii ikakuwa ndio siku yako. Unamwambia Mungu ile ile ambayo unaona kuna kitu huwezi enda kumwambia mwanadamu. Kuna siku, kuna kitu ambacho naweza shika mic hapa, naanza kutubu, naanza kusema siri zangu, ukaanza kusema ai, kumbe naye mwenyewe huwa yuko hivi. Lakini wakati unaenda mbele za Mungu, siri ni kati yako na Mungu. Unamwambia Mungu, mimi nimetenda dhambi, mimi nimefanya hili, na ninajua kwamba sistahili, na ninajua kwamba sifai tena, na ninajua kwamba hata sina kibali mbele za macho yako tena, kwa sababu umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwamba yeye ana haja na mtu mwenye dhambi. Hakuja kwa sababu ya mtu ambaye yuko righteous. Na tuko hapa kwa sababu sisi wenye dhambi tumekuja kutubu. Katika Biblia tunaangalia story ya mtu mmoja, kijana mmoja ambaye ni mwana mpotevu. Alifika mahali yeye akahitaji mali yake yote aende akazunguke, akaende tu naye akifikiri kwamba ataenda kupata faida huko nje. Hakujua kwamba huko nje ataenda kukutana na mateso. Lakini mwisho alijiita kwa mkutano tu, akasema nikienda kwa Mungu atanikumbuka. Akasema nikienda mbele za Mungu mbele ya babangu, japo anaona yeye kwamba hatakubali. Lakini alijiita kwa mkutano akasema kwa saa hii kwa babangu kuna watu wengi, kuna wafanyikazi wanalipwa, lakini kuna teseka. Akajiita kwa mkutano akasema leo naenda kwa babangu. Na akaamua akaenda kwa babake. Lakini cha kushangaza ni kwamba alipofika babake alimkumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie leo hii kijana, yaweza kuwa unajiona kwamba yaani hufai mbele za Mungu kwa sababu kuna mambo umetenda. Saa zingine ni shetani mwenyewe huwa anatufanya tunaishi katika maisha ya dhambi. Unajaribu kuacha dhambi fulani inashindikana. Sio wewe, ni huyu shetani anataka kukuaibisha. Unajaribu kunyamazisha mdomo, lakini wapi, maneno machafu ni yale yale. Kama ni watu wa masengenyo uko ndani, kama ni watu wa vita uko ndani, kama ni watu wa kugonganisha uko ndani, kama ni watu wa chuki uko ndani, kama ni usherati bado uko ndani, kama ni nini ambacho Mungu hapendi, dhambi yote ambayo unaijua katika dunia hii bado uko ndani. Sio wewe. Nataka nikwambie leo hii kuna neema katika nyumba ya Mungu. Mungu ni mwaminifu, atasikia maombi yako, hatakusahau na hatakuacha. Nyenyekea tu mbele za Mungu. Anasema tu anakubali. Anataka mtu ambaye ataenda mbele za macho yake na aseme kwamba nimekubali, nimetenda hili, nimekubali, nimekukosea mfalme, na hivyo basi nimekuja kutubu, ili tukaweze kuwa na mwanzo mpya. Mungu akatukumbuke kule ambako tumetoka ndiko mbali na bado tunaenda mbali. Kwa hivyo ningeomba tu asubuhi leo uende tu mbele za Mungu kumwambie ni wapi ambapo ulikosea kama kijana.
Tumekuwa katika maombi haya na leo hii tunapotamatisha, wacha tu siwe mmoja ambaye anabaki. Ningependa tu tuwe mmoja wakati ya wale ambao wanafunguliwa. Twende mbele za Mungu tu, tumwambie Bwana, tumekukosea, tunaomba mwanzo mpya na wewe. Usifiche, usimwambie ati nimekukosea, nisamehe, nisamehe, na useme nimekosea nini. Yeye ndio anajua, lakini anangoja mdomo wako ukiri, kwa sababu tunasema dhambi, kuna ile kuconfess your sin, unakiri makosa yako, unasema nimekosa hili na hili, na hivyo basi ningependa Yesu ukaweze kunisamehe, na atakutakasa na utakuwa na maisha mapya katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu anatafuta mtu aliye na dhambi. Kuona kwamba historia kwamba katika hii verse 4 inatuambia kwamba tusiogope maana hutaaibishwa tena. Inaweza kuwa ulikuwa unapitia aibu fulani kwa sababu ya dhambi yako. Inaweza kuwa ulikuwa unapitia mateso fulani kwa sababu ya dhambi zako. Inaweza kuwa ulikuwa unapitia vita fulani, ama kazini unakaa tu kuwa umekataliwa, umedharaulika. Yaani kila mtu akikuona pale anasikia kwamba yeye, yaani huyu mtu si simpendi. Na ukiangalia hakuna kitu umemfanyia. It's because of the sin that you have. Lakini leo nataka nikwambie kwamba unapoenda mbele za Mungu na kuomba, neno la Mungu linatuambia kwamba usiogope kwa sababu hutaaibishwa tena, na pia usifadhaike kwa sababu kama umekuwa ukidharauliwa, leo hii unatoka katika nyumba ya Bwana uko mtu ambaye ni wa kuheshimika. Na utashangaa Mungu akikutanisha na watu ambao hukuwahi tarajia katika maisha yako kwamba unaweza kukutana na wao. Ni kwa sababu kuna Mungu aliye mbinguni ambaye anabadilisha wakati, masaa na majira, na anabadilisha hata jina lako, na anabadilisha hata jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 5 inasema kwamba hapo hapo chapter 5 inasema utaisahau aibu yako. Eti shida zote zenye umepitia katika hiyo miaka uliyo nayo, eti utaisahau na siku moja. Eti hiyo aibu yote umefedheheshwa miaka yote, eti utaisahau na siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hii yote itawezekana ikiwa tutaenda mbele za Mungu kwa kutubu na kukubali kwamba tumetenda dhambi. Na kama vile nimetangulia kusema ni kwamba hakuna mwenye yuko perfect. Kama uko hapa na unasema uko perfect, unajidanganya. Tunafanya dhambi nyingi. Hii macho yetu tulipewa, lakini inaangalia, inatazama. Vitu zinajibeba tu. Kwa macho unaangalia, akili nayo inawaza vingine, mdomo nao unanena, mikono inafanya na miguu inakupeleka kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukae tu tukinyenyekea na kuomba msamaha, tukimwambia tu Bwana endelea kutusamehe, na pia tukaweze kushukuru kwa sababu Mungu tayari ashasikia maombi. Takriban inasema Muumba wako atakuwa mume wako, Mwenyezi Mungu wa majeshi ndilo jina lake, Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye ataitwa Mungu wa ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda wetu, mimi ningependa nikaweze kukomea hapo nikiwaambia vijana kwamba Mungu tu anataka ukaweze kunyenyekea. Mungu tu anataka tu ukaweze kuweka moyo wake karibu na yeye na ukamwambia Bwana, ninatubu tu, nimetembea katika njia zikupendezi, nimewaza kama mwanadamu, nimetembea kama mwanadamu, nimewaza kama mwanadamu. Umefanya dhambi zenye wewe mwenyewe umefanya mwenyewe na akili zako, zingine umeshirikishwa na marafiki, zingine umeshirikishwa na wazazi pasipo kujua. Lakini nataka uelewe leo kwamba Mungu wetu ni wa rehema, ataenda kukutoa katika hizo tabu, akuweke wewe pembeni sasa, kwa sababu ushatubu, na anangojea tu mwambie, na anangoja tu mwanzo wako mpya leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naelewa kwamba Mungu ni wa rehema na Mungu ni wa ajabu. Hakuna siku utakuta akakosa kusikia, kwa sababu yeye atatenda tu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningependa tu tukaweze kusimama, tukaweze kufunga maombi na maombi. Mtakatifu, unaweza na hata unastahili Jehova. Asante kimbilio langu, asante na hata unastahili. Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana unaweza. Yeah. Nimekubali leo hii kwamba mimi mwenye dhambi. Hivyo basi Yesu, nenda ukaweze kunisamehe na kunitakasa na kuweza kunifanya kiumbe kipya ambacho kinaweza kubalika tu mbele za macho yako, ili ukaweze kutumika machoni pa Mungu. Asante Mtakatifu Bwana, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante kwa sababu ya ukuu wako. Tunasema uinuliwe Bwana, upewe sifa, maana utabaki kuwa wewe Mungu. Bwana Yesu tusamehe, Mama amani tusamehe, Mungu wa rehema tusamehe.
Nenda Yesu ukazidi kupokea sifa na shukrani Baba. Asubuhi ya leo Bwana, tumenyenyekea chini ya nyayo zako, tukiliita jina lako na kulisifu na kuliinua, tukisema Yesu, hakika hakuna kama wewe. Yesu, nenda ukatutoe katika dhambi hizi Baba za utotoni Baba na hata za ujanani, katika jina la Yesu Kristo Baba, unapendeza na hata unastahili. Nenda Bwana ukakumbuke neno lako mtakatifu kwa Isaya 54 verse 4 kwamba Yesu hatutadharaulika tena, kwamba hatutaaibishwa tena, ni kwa sababu Yesu umeenda kutuondolea dhambi. Baba, tunazidi.